Wakubwa wote wakati ule ukoloni, nikisema wakubwa sio wakubwa katika maana, sio wakubwa kwa wakoloni. Wakoloni wao sisi wakituona, wakiona wazee wetu kama wafanyakazi wao tu. Pale kuna nyumba ya Sadan Dukadoro katika wa nani wa nani waasisi watano, ana nyumba pale. Ali Sykes ana nyumba jirani pale. Wote watu waanzilishi watano hao. Abdu Sykes ana nyumba pale, wote waanzilishi watano. Chifu Abdalla Saidi Fundikira ana nyumba pale vile vile. Hao ndio walikuwa watu wenyewe. Aya, mama Chifu Mwami Teresa Ntare na mumewe Chifu Ngua wakikaa pale, wana nyumba pale. Mkubwa alikuja kuwa mkubwa wa intelligence baadaye, Charles Mzena ana nyumba pale. Abbas Max ana nyumba pale. Huyo Abbas Max huyu alikuwa Iringa na alikuwa katika watu watano mstari wa mbele, si mwanachama tu, vile vile akitoa pesa zake kusaidia. Na bwana Basi alikuwa anasema, na si bwana Basi alikuwa sema, na wewe alikuwa anasema mzee Mzena alikuja kuwa ndio mkurugenzi wa kwanza wa usalama wa taifa, asema maka wakati wao wanafuatilia hawa kutolewa kwenye zile kazi, si kabla ya kupata uhuru kama waliwaadhibu, walichukuliwa katika nani, katika serikali, wakaziendesha zile zile idara zao za kufanya wakoloni zizo wakaziendesha katika serikali huru. Anasema mzee Mzena anasema Iringa kweli Chifu Adam Saki Mkwawa alikuwa ndio mwamba pale, ndio chifu, lakini Abbas Max yeye alikuwa zaidi mtu wa mjini zaidi, na alikuwa na pesa. Na Abbas Max wanasema walikuwa Nyerere akienda Iringa pale kufanya shughuli zao, alafu nakuwa wakati wa chakula watu wanapenda kula na viongozi wao, wanapenda sana kula na viongozi wao, na pale kuna mambo mepesi mepesi wanazungumza. Anasema ikishatolewa chakula kile, mwalimu kishakiwa sahani yake, akitaka kula, mimi nakwenda kuvuta sahani ya mwalimu, nampa sahani yangu mimi nakula sahani ya mwalimu, kwa sababu watu wakijua ile ndio ilikuwa hulka yangu, wakiamini huo yeye. Abbas Max anasema hapa Iringa hakuna mtu wa kunidhuru mimi. Wakiweka vitu vingi sana kwa ajili ya usalama wa Nyerere. Kwa hiyo ndio historia ya Baba Taifa.
Turudi sasa kwenye nyumba. Ulisema utaniambia kuhusiana na ni kwa namna gani nyumba ile ilitumika.
Nimekwambia kuwa viongozi wote walikuja pale. Ewe. Sasa ikawa kama kuna mambo ya kupashana habari mara moja, haichukui muda, wote wako pale. Kawawa yeye alikuwa naye kawa yake nyumba yake iko Morogoro Road, Morogoro Road. Alafu alikuwepo pale Harold Mgoni, watu wa serikali hapo. Alikuwepo nani huyu alikuwepo Hamisi Machapati, watu watano propaganda hao alikuwepo pale. Nikisema propaganda unaelewa eh?
Ndio.
Maana wakiwa hawana wakitafuta neno zuri wanasema sisi watu wa strategic studies bwana. Alikuwa pale mzee Hamisi Machapati. Alikuwepo mzee nani huyu mzee Mhuto, hao wote walikuwa katika serikali hapa. Alafu alikuwepo mzee Habibu Segumba, yeye hakuwa zaidi katika siasa, yeye alikuwa kiongozi wa Sunderland, klabu ya mpira, lakini ndio watu ambao wana sauti kwa watu, ni watu wakiwaona viongozi wao wanafuata hii na wao wanafuata, ni watu ambao wanaleta kura katika tano.
Ukisema kwamba Magomeni ilikuwa ni mtaa wa mashujaa, tunakosea
Sasa kama unataka mtaa kama unataka mtaa wa mashujaa hasa, basi kwa mwalimu pale ndio kama nilivyokuambia, mwalimu kukaa sana pale, alikaa hata mwaka ukufika, akahamia Sivyo kule nyumba ya serikali.
katika mapambano ya
Mashujaa mtaa wao ni huu Jaribu, ambaye alikuwepo Ali Mshamu, huyo niliyokuambia kuwa alimwita Mama Maria akamwambia fungua duka lako la La mafuta taa hapa, na akampa sehemu ambayo akawa anashona sweta hizi pale. Inaaminika ndo katika ofisi ya mwanzo matawi ya TANU ilikuwa pale kwa mzee Ali Mshamu, na kuna picha nitakuletea. Ali Mshamu yeye, Ali Mshamu alimuunga mkono Nyerere siku ya kwanza kabisa, na iko siku kaenda ofisini kwake kwa mwalimu, akamkuta mwalimu kakalia furniture haziakisi ile nafasi aliyokaa. Akamwambia, mheshimiwa, sasa hivi furniture hizi ndio unakalia wewe, wakija Waingereza hapa si watatudharau sisi eh? Mimi na alikuwa na kiwanda cha kuchonga furniture, akenda kiwandani kwake mtoa Kibambaro kule Kariakoo, akachonga furniture mpya, meza, viti, akanunua na saa ya ukutani. Sasa siku ya kuvileta, kaambia mwalimu, hivi vitu, siku zote mwita mheshimiwa, kaambia mheshimiwa, hivi vitu viko tayari, uje kwenye tawi pale, kwanza usalimiane na wanachama, utupe maneno kidogo, afu tutakukabidhi fanisha yako. Ziko picha 11 walinipa watoto wake hao, na mimi nilizi digitize, nilizipiga kwenye kamera digital, nikaziweka mtandao. Ukienda kwenye mtandao unaweza kuzipata picha za nani, Mohamed Mshamu. Sasa pale ile ndio ilikuwa kama ndio makao makuu ya TANU kwa sehemu hii ya Magomeni. Kuna picha ya viongozi wa TANU wote kuja pale, mzee Zuberi Mtemvu, Sheikh Suleiman Takadiri ambaye yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa baraza la wazee wa TANU, ambaye ndio baraza la TANU ndio limpeleka Mwalimu Nyerere yuno, yuko mzee Rupia, picha 11. Na picha hizi alipiga mzee mmoja wakati alikuwa kijana akiitwa Msowoya, mzee mmoja wa Kinyasa, sasa atakuwa amekufa. Picha 11. Na kuna picha moja katika mtandao sasa hivi inarushwa, watu wanasema huu mtaa wa Kongo, na wanaeleza umeshaiona hiyo picha.
Isha.
Ile si Kongo, ile ni hapa Jaribu nyumbani pale kwa mzee Ali Mshamu. Siku ile ndio mwalimu kama kesho anakwenda Yuno. Ali Mshamu alifanya dua, alileta mashehe pale, na ukizoom zoom zoom pale nyumba ya mkono wa kulia ya mkono wa kushoto mwisho ya ile picha utaona ndio nyumba mzee Mshamu. Utokizoom utaona kuna watu wamevaa nadhifu, kofia, koti na kanzu, wamekaa kibarazani, walikuwa wanasoma dua siku ile pale. Mimi mwanambia alisema hii siku mwana anaitwa Ahmed, naweza kumfanyia mahojiano pale, anao mwanae ana akili nzuri tu yeye, nadhani kalipita mimi labda mwaka mmoja au miwili. Alisema siku hii baba alifanya nia hapa, alifanya dua hapa, na kuna picha za Bititi kaja kuhamasisha wanawake pale, picha 11 utasikia yuko Bititi, yuko na mwanaye Halima mdogo katuo, utamwona kwenye picha, yuko na Bitatu binti mzee, yuko na Bi Khadija mwanaye, alikuwa mwanaye ni umri wangu, amefariki kama hata mwaka kama mwaka hivi alikuwa anakaa jirani hapa. Sasa kama unatafuta mashujaa utawapata pale bwana. Na mmoja katika wanachama anaitwa Mzee Matenga, Athman Matenga, yu hai mpaka leo, lakini bahati mbaya maskini Mungu amekatwa mguu. Mimi nimekuwa nazungumza naye, umri umekuwa mrefu sana, hana kumbukumbu, lakini alichoniambia kitu kimoja, alisema siku ile mwalimu anakuja kutoka Yuno, sisi tumetoka hapa kwenda kumpokea, na mimi nilikuwa nikiendesha pikipiki yangu mwenyewe, nisema katika maandamano mimi nina pikipiki naendesha, mtu mzima sana. Sasa yuko hapo mtaa wa nani wa mji mkuu. Kwa hiyo kama unawatafuta mashujaa kule walikuwa maofisa, na kama unakuta unatafuta wale askari waenda kwa mjini kwenda kwa miguu, ndo hawa ambao walikuwa hapa kwa Ali Mshamu.